Mtazamaji, usikose kulike, kukomenti na kushare. Mungu akubariki.
Piga kambi milimani, askari wa Kristo, amka mwende vitani, usiku wa kucha, piga vita vya imani.
Watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba muumbaji wetu, tunakushukuru kwa fadhili zako, upendo wako, ulinzi wako na uwepo wako kati yetu wakati wote. Baba, umefanyika katikati yetu pasipo macho yetu ya kimwili kukuona. Umetulinda, ukitulisha na kutunywesha na kutujalia uzima hata kufika siku hii njema na takatifu tukiwa salama. Tunakushukuru maana hakuna jambo lolote jema ambalo tumeweza kulitenda mbele zako kujihakikishia kupata uzima na afya njema, lakini neema yako, upendo wako vimeendelea kutuleta karibu nawe, ukituruzuku uzima na yote ambayo umetubariki pia. Tunakuja mbele zako tukiwa wapungufu wakubwa, wadhaifu tena wanyonge, ambao tunahitaji kupata nguvu zaidi ya kiroho kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tusamehe Bwana juu ya makosa na dhambi pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Na zaidi tuomba Roho wako Mtakatifu kutuongoza sasa tunapoenda kujifunza hekima itokayo juu, ili nasi tupate kuishi tungalipo hapa ulimwenguni. Fanyika kwetu kwa kila mmoja wetu kuyaishi mapenzi yako. Tuomba kwa imani tukishukuru katika Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Asante, tuwe pamoja pia katika somo. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa sababu Bwana ameweza kutukutanisha tena katika siku kama ya leo, sio kwa nguvu zetu au kwa uwezo wetu au kwa namna fulani. Kuna jambo ambalo tunalifanya ambalo limeweza kutuwezesha kufika siku ya leo.
Lakini tu unaweza kuona ni rehema za Bwana ndizo ambazo zimeweza kutuleta tena katika siku ya leo. Nashukuru kwa wimbo wa kitabuni ambao tumeimba kuhusiana na mwandishi wa wimbo huu, mtunzi, akitueleza jinsi ambavyo tarumbeta itakavyopigwa na akiomba kwamba wakati atakapoweza kuwafufua waliolala makaburini, akisema naye aweze kuwepo. Ni tumaini la kila mmoja kwamba ataweza kuwepo katika siku ile endapo tutakuwa tumejiandaa kufanya hivyo. Lakini wimbo wa pili unatueleza kuhusiana na jinsi ambavyo ulimwengu unavyokwenda kwa haraka na kuweza kuharakisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapotezwa. Maana ulimwengu unaharakisha ili kufanya kila mmoja aweze kupotezwa, ingawa lengo la Mungu ni kila mtu aweze kufikiria toba na wokovu ule wa milele. Hii itategemea tu na jinsi ambavyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya huo uzima, lakini kama tutachagua upande mwingine, basi tutakuwa tumepotezwa milele. Roho ya vita inaharakisha kila mahali kwa ajili ya kuandaa watu kwa makusudi ya shetani ya mwisho, kuwakusanya watu kwa ajili ya kuweza kutekeleza sheria ambazo waliziweza kujipanga kwa muda mrefu sana. Tunapoangalia mataifa kwa sasa, tunaona jinsi ambavyo kila mahali ni roho za vita zinaendelea. Na wakati uliopita tulisema kwamba wakati tunapoanza kuona roho za vita, tujue kwamba hukumu kwa walio hai inakuwa imeanza. Kwamba kadiri roho za vita zitakapokuwa zinaendelea, hukumu kwa walio hai itakuwa inaanza. Na tuelewe, hukumu kwa walio hai itaanzia na mtu wa kwanza mpaka watu itakapofikisha idadi ya watu 144,000 watakaokuwa wametiwa muhuri kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ile ya mwisho kabisa. Na hivyo basi, kila ambacho tunakishuhudia leo, Mungu ameendelea kushikilia kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Vita tunayoiona kati ya Irani, Marekani pamoja na Israeli, kwa uhakika kabisa ni udhihirisho wa wazi kwamba muda wote inaongoza katika vita ya tatu ya dunia kama ilivyo mipango iliyokuwa imepangwa, na kama ikiruhusiwa hiyo itapunguza idadi kubwa sana ya watu na kuruhusu agenda ya sheria ya Jumapili kuweza kupitishwa. Sasa itakuwaje ikiwa itakuwa ni hivyo? Inamaanisha kwamba Bwana anazuia mpaka ahakikishe watumwa wake wametiwa muhuri kwa ajili ya kazi ya mwisho. Maana udanganyifu utakaporuhusiwa hakuna atakayeweza kusimama tena. Wale watakaokuwa wamekwisha kutiwa muhuri peke yao ndio watakaoweza kusimama kwa ajili ya kwenda kuwaokoa ndugu zao ambao watakuwa katika giza bado, wale ambao ni makanisa mengine yaliyoanguka. Si jambo la kawaida kama tunavyoweza kufikiria ama kuchukulia. Tuko katika hatari ambayo ni kubwa, lakini wakati huo huo ndio wakati ambapo giza limetawala makanisani. Wakati ambapo kazi hiyo inapofanyika ndio wakati huo huo kwamba nazidi kukata tamaa kurudi chini. Idadi kubwa ya watu tulio wengi tunazidi kupoteza imani kwa Mungu. Kwa nazungumza na baadhi ya rafiki zangu kuhusiana hata na sikukuu hizi zaidi, tukazungumza tukasema kwamba kadiri miaka inavyozidi kusogea mbele, mivuto hata ya sikukuu hizi inazidi kuondoka. Watu wakasema sio kwa sababu labda pengine uchumi umeondolewa, bali ni kwa sababu watu wanazidi kupoteza imani. Hata yale mafundisho uongo waliokuwa wanaamini, watu wanazidi kudidimia, kupoteza imani kabisa. Hata kwa ule uongo waliokuwa wanaamini, wanaona kwamba mambo ya Mungu hayana maana tena, si tu katika kanisa la Mungu, bali hata katika makanisa yaliyoanguka na dini zilizoanguka. Swala la imani kwa Mungu limezidi kupotezwa katika mioyo ya watu. Na hii ndio Yesu alisema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ulimwenguni ataiona imani? Kwa hiyo ni wakati ambao kila mmoja anapaswa kuchukua joto katika ubaridi wa mwingine, maandiko yanatuambia, la sivyo tutapotezwa wote. Tunapaswa kusimama imara ili kuweza kusimama katika saa hii ya kutisha na ya kukatisha tamaa. Kila mmoja atachekechwa kwa namna ambayo hatafikiria. Hakuna jaribu ambalo unaweza kufikiria litakuja kwako kukuandaa, lakini litakuja kwa namna ambayo pengine hukuwaza wala hukufikiria. Yale unaodhani kwamba unapambana nayo sio, lakini litaletwa ambalo ukijaribu kuliangalia utashindwa kuelewa namna gani utasimama. Lakini usalama wetu pekee ni katika neno la Mungu Kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa somo ambalo tulikuwa nalo katika sabato kadhaa ambazo zilipita, ambalo lilikuwa na msingi wa kichwa kinachosema nguzo saba za imani yetu katika hema takatifu, na tuligusia kwa ujumla wake, na sabato moja iliyopita huko tuliweza kuzungumzia nguzo moja ya matengenezo ya afya. Tukajaribu kuangalia jinsi ambavyo Mungu anafundisha katika hema takatifu kwa kuangalia kile chumba cha pili, ambapo tulijaribu kuangalia ile kopo ya mana ambayo ilikuwa na ile mana iliyohifadhiwa. Tukaona kwamba ile ilikuwa na maana ya kuonyesha uangalizi wa Mungu wakati Israeli walipokuwa jangwani, kwamba Mungu hakuwapatia chakula kingine chochote ila mana. Nyama ilikuwa ni chakula cha baadaye kilichodaiwa ambacho wengi waliokula walikufa kwa wakati huo na baadaye. Lakini tukaona kwamba Mungu kuamuru matengenezo ya afya mnamo mwaka 1863 alikuwa anaonyesha kwamba wakati Israeli ya kiroho itakapokuwa jangwani wanapaswa kuweza kufunga mbele za Mungu tokea hukumu ya waliokuwa wamekufa ilipoanza 1844. Wote wanaoishi katika kipindi hicho tuliona jinsi nabii anavyotuambia kwamba wanapaswa kuishi katika kipindi cha kufunga ili waweze kusimama wakati kuhani mkuu anapokuwa katika kile chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Na tukasema kwamba wakati wa Israeli walipokuwa wakifanya huduma ya sikukuu ya upatanisho ambayo ni sawa na hukumu ya upelelezi iliyoanza mwaka 1844, walikuwa wanafunga, na nafsi yoyote ambayo ilikataa kufunga ama ilikula chochote ama kunywa chochote katika siku hiyo, hiyo nafsi ilikataliwa mbali, ilitupiliwa mbali. Tukaona kwamba wale wote ambao hawajaongoka kikamilifu katika swala la nyama wataachana na watu wa Mungu wasiweze kuambatana nao tena. Hivyo ndivyo nabii alivyoweza kutuelekeza katika kitabu kile cha Matukio ya Siku za Mwisho. Siku ya leo tutakuwa na kipengele kingine cha nguzo ile ya saba inayosema hali ya wafu. Hali ya wafu. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 51 kuanzia mstari ule wa 6 na wa 7. Yeremia sura ile ya 51 na ile aya ya 6 na aya ya 7. Yako maneno ambayo nabii Yeremia anatueleza katika kitabu hiki cha Yeremia sura ya 51 kuanzia aya ile ya 6 na aya ile ya 7.
Yeremia 51 kuanzia mstari wa 6 na wa 7 imeandikwa,
Ndio.
kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Sasa Yeremia katika unabii wake anasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
msikatiliwe mbali katika uovu wake,
msikatiliwe mbali katika uovu wake,
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana.
atamlipa malipo.
Bwana ameahidi kwamba atamlipa Babeli malipo. Endelea kusoma.
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Yeremia anachotuambia ni kwamba Babeli amegeuka kuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
kilicholevya dunia yote.
ambapo dunia imelevywa kwa kikombe hiki cha dhahabu ambacho kiko mikononi mwa Bwana.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Mataifa wamekunywa mvinyo wa Babeli.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Ndiyo. Kwa hiyo dunia nzima imechanganyikiwa, dunia nzima imevurugwa akili tayari. Hakuna ambaye ana akili timamu, kwa sababu tayari wamelewa kwa mvinyo, wamelewa kwa pombe ambayo Babeli ameitengeneza. Kwa hiyo wote wameingiwa na wazimu kiasi kwamba hakuna anayetambua kuhusu kile ambacho Mungu anasema. Unapoendelea kusoma, anasema kwamba tulitaka kumponya Babeli lakini hakuponyeka. Basi mwacheni nanyi nendeni zenu, kwa sababu Babeli ataangamia katika uovu wake. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana ni wazi kuwa Babeli ametengeneza aina ya mvinyo ambao kila ambaye ameshiriki huo mvinyo hakika yake amelewa, na si tu kwamba amelewa, ameingiwa na wazimu. Kwa sababu unaposoma katika Biblia ya Kiingereza ni kwamba amewaloga mataifa. Kwa hiyo ni uchawi, kwa njia ya uchawi wake ameyaloga mataifa kwa kiwango ambacho Sio rais wala sio waziri wala sio makamu wala sio mtu wa kawaida ambaye hajarogwa na uchawi huo. Sasa tunapoenda kuangalia kuhusiana na habari ya hali ya wafu, tutajifunza udanganyifu mkubwa sana ambao shetani ameweza kuufanya na kuutengeneza tokea awali na ambao mpaka leo na tangu hapo mpaka mwisho utaendelea kuharibu ulimwengu katika siku zetu kama ulivyofanya katika siku zilizopita. Shetani tulijifunza kwenye ile hema takatifu, nje ya ua kulikuwa na kile ambacho tulikiona kama madhabahu ya kuteketezea sadaka. Katika ile madhabahu ya kuteketezea sadaka, hapo ndipo tunapokutana na hii nguzo ya hali ya wafu, kwamba matokeo ya watu ambao wamekufa na mwisho wao itakuwaje, inaelezwa katika ile madhabahu ya kuteketezea. Na ndiyo maana nabii akaeleza kwamba katika hema takatifu ndipo ambapo watu wanapaswa kukawia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapo ndipo ambapo yanatoka mafundisho yote ya ukweli ambayo yatawafanya watu wasije wakadanganywa. Kwa hiyo kama sio hema takatifu, hakutakuwa na namna nyingine ya Mungu kufundisha kuwafanya watu wasidanganywe. Kwa hiyo ni kwa njia hiyo tu ndiyo ambayo itafanya watu wasiingie kwenye udanganyifu. Na hiyo basi, kwenye hii madhabahu ya kuteketezea ndipo ambapo unajifunza ukweli wa ajabu. Tuliona kwamba wakati mdhambi alipokuwa amefanya dhambi, alikuja na kondoo ama mnyama wa kafara, na mlangoni pa ua alikutana na kuhani. Kuhani alikuwa amebeba bakuli, lakini pia alikuwa amebeba kisu mkononi mwake. Mdhambi alipojongea pamoja na kafara yake, aliweza kukabidhiwa kisu. Unaposoma kitabu cha Wazee na Manabii sura ile inayosema hema takatifu, alikabidhiwa kisu katika mkono wake, na kisha alikichukua kile kisu na kuweza kuungama dhambi zake zote juu ya yule mnyama ama sadaka ya kafara. Na baadaye kwa mkono wake aliweza kumchinja mnyama wa kafara, na ile damu ilikingwa na kuhani. Na baada ya hapo yule mnyama alipasuliwa ama kuchinjwa, na vipande vyake vilienda kuteketezwa katika madhabahu ya kuteketezea sadaka. Ile damu ilinyunyizwa katika zile pembe za madhabahu na nyingine kupakwa katika mimo, katika pazia la hekalu ambalo lilikuwa linatenganisha kujaribu kufunika vile vyumba viwili. Damu yake ilienda ikapakwa. Sasa matokeo yake ni kwamba mnyama huyu wa kafara baada ya kuchinjwa aliteketezwa katika madhabahu ya kuteketezea mpaka akawa majivu na kupotea kabisa. Hii yamaanisha nini? Tulisema kwamba mnyama yule wa kafara alikuwa anamwakilisha Kristo. Mnyama yule wa kafara alikuwa anamwakilisha Kristo. Kitu cha kwanza, kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 29. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na ile aya ya 29, Biblia inatuambia
Yohana sura ya kwanza aya ya 29, neno la Mungu linasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
ndio. Ndio. Asante. Kwa hiyo ni wazi kuwa yule mwanakondoo wa kafara alikuwa akimwakilisha Kristo. Mara nyingine watu walikuwa wakijiuliza, sasa je, Kristo aliteketezwa? Tutaangalia kwamba kwa nini mnyama yule wa kafara aliteketezwa. Ni kweli kwamba Kristo hakuteketezwa, ila huduma ya uwakilisho wake ilifanywa na mdhambi.
Kile ambacho kuhani alifanya kuteketeza hakikumwakilisha Kristo, lakini tutaangalia kiliwakilisha nini. Lakini kitu ambacho kilimwakilisha Kristo ni pale ambapo yule mdhambi mwenyewe alipoinua mkono wake na kumchinja yule mwanakondoo wa kafara, damu yake ikamwagwa. Ilikuwa sawasawa kabisa na jinsi ambavyo Kristo angemwaga damu yake kuanzia hatua ya kwanza ya Getsemane, wakati ambapo alipokuwa amewekewa. Lazima tuelewe kwamba Kristo hakuwekewa dhambi akiwa msalabani. Kristo aliwekewa dhambi akiwa bado hajaingia msalabani. Biblia inatuonyesha wakati ule, unaposoma Mathayo sura ya 26 na 27, utaona kwamba Kristo akiwa Getsemane ndiyo wakati aliyokuwa ameomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa wakati ambapo Kristo alipokuwa Getsemane, wakati huo ndio ambao mzigo wa dhambi ulikuwa umewekwa juu yake, na huo mzigo wa dhambi ndio uliomfanya Kristo awaze kwa kiwango ambacho damu kama matone yalikuwa yamedondoka katika mwili wake. Utasoma Biblia kwamba alikuwa ameomba katika safari yake ya Getsemane, alikuwa ameanguka mara tatu. Mara ya kwanza akaomba, mara ya pili akaanguka tena akaomba, na mara ya tatu akawa ameomba tena ombi lile lile. Kwa nini? Kwa sababu kuna mzigo mzito ambao ulikuwa umewekwa juu yake, kwamba dhambi za ulimwengu mzima zilikuwa zimechukuliwa na kuwekwa juu ya Kristo, kwamba hakuna mdhambi yeyote ambaye angebaki bila kusamehewa. Na ndio maana Biblia ikasema kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16 na 17 na 18.
Yohana 3:16 na 17 mpaka 18.
Ndio, ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
kila mtu anayemwamini asipotee. Hilo ndio lengo. Kila mtu ambaye angemwamini yule mwana pekee ili asipotee. Alafu
bali awe na uzima wa milele.
lengo angepaswa kuwa na uzima wa milele baada ya kumwamini yule mwana pekee. Endelea.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Lengo la Mungu kumtuma mwanaye sio kwenda kuhukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu lengo lake upate wokovu kupitia huyo mwana pekee.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Sasa akiisha muamini huyo mwana wa Mungu hawezi kuhukumiwa.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Kitendo tu, ndio maana Mungu hatakuwa na kazi ya kuhukumu tena watu, ila watapokea matokeo ya kile walichokikataa. Kwa hiyo hukumu ya watu sio kwamba ni Mungu ataitoa kwamba nyie inabidi mfe. Hapana, matokeo ya kumkataa mwana wa Mungu tayari huyo mtu amekisha kufa, kwa anasubiria matokeo. Na ndio maana utaona kwamba kuhani hakuwa na kazi ya kumchinja yule mwana kondoo, bali mwana kondoo alichinjwa na mdhambi mwenyewe, na kuhani kazi yake ilikuwa ni kuondoa kile ambacho tayari kilikuwa kimeshakufa. Kwamba kuhani alikuwa anamchinja mnyama ambaye tayari amekwisha kufa. Kwa hiyo kazi yake ni kuchuna ngozi na kupasua vipande, lakini aliyefanya kazi hiyo alikuwa ni mdhambi, kumaanisha kwamba dhambi ndiyo ambayo ingemuua huyo mwana kondoo. Kwa hiyo kitendo cha kutokumwamini huyo Yesu ndicho kinachoua. Kitendo cha kutokumwamini huyu Yesu, tafsiri yake ni kwamba hautapewa yule roho wa uzima. Ukisoma kitabu cha Galatia sura ya 4 anasema, kwa maana Mungu alimtuma roho wa mwanaye aliaye Aba. Kitendo cha kumwamini Kristo, Kristo anatoa roho yake. Ukisoma Waebrania sura ya 9 Aya ya 14 anasema kwamba si zaidi ya damu yake Kristo ambaye kwa Roho wake wa milele alijitolea nafsi yake kwa Mungu ili kuwa dhabihu, atatusafisha sisi na udhalimu wetu wote. Kwa hiyo kitendo cha kumwamini Yesu, anatoa yule Roho wake wa uzima ili kurudisha uzima ambao ulipotezwa kwa njia ya Adamu. Sasa kwa kuto kumwamini inamaanisha kwamba umejiondoa kwenye nafasi ya uzima na unasubiri matokeo atakapomaliza kazi ya uombezi. Wewe kazi yako utaangamia kwa kuwekewa ule mzigo ambao Yesu aliubeba, na wewe kwa kukataa kumwamini utachukua furushi lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo dhambi ambayo Yesu aliibeba ni ya yule anayeamini, lakini yule ambaye hatamwamini atalazimika sasa, wakati Kristo anapomaliza kazi ya uombezi, aichukue dhambi yake mwenyewe ili atembee nayo. Na kwa njia hiyo kile kilichomkuta Yesu kwa pale Getsemane kwa kupatwa na mpasuko wa moyo, maana anasema kwamba dhambi iliupasua moyo wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kitendo cha damu kutoka ilimaanisha kwamba moyo wa mwana wa Mungu ulikuwa umeanza kupasuka, na mishipa ile ya damu badala ya kutoa jasho ikatoa damu, na ndio maana Kristo akalemewa na mzigo usiokuwa wa kawaida. Wale wote ambao watakataa sasa kumwamini huyo Kristo watalazimika kubeba furushi lao wenyewe, na matokeo yake ni kwamba wataishia kuangamia, na moto wa kuisafisha dunia utawateketeza na kuwaangamiza kabisa. Malizia fungu la 18.
18 namalizia kwa kusema, amwaminie yeye hahukumiwi,
Ndio sasa anayemwamini Kristo hawezi kuhukumiwa.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Yule asiyemwamini sio atahukumiwa, ila amekwisha kuhukumiwa tayari. Yesu mahali pengine anasema waacheni wafu wawazike wafu wao. Endelea, malizia fungu.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Kitendo cha kutokuliamini jina pekee la mwana wa Mungu, hiyo tayari hukumu. Mungu alishamalizana na wewe. Kwa sio yeye anayefanya hiyo kazi, ila ni wewe mwenyewe unayefanya hiyo kazi kwa kujiondoa kwa yule aliye chanzo cha uzima. Hicho ndicho kitu ambacho kitafanyika kwa mdhambi. Kwa hiyo Kristo aliwakilishwa na ile kazi ya mdhambi kuweza kumchinja yule mwanakondoo ama sadaka ya kafara, na matokeo yake ni kwamba kuhani alichukua ile maiti ya yule mbuzi ama kondoo wa kafara na kuipasua na kuweza kuteketeza katika vile ile madhabahu ya kuteketezea. Hiyo ilimaanisha nini? Kwamba kazi ya kwanza baada ya kumalizika, wale wote ambao hawatamwamini huyu mwanakondoo wa kafara, baada ya kubeba ile dhambi, Kristo angeiachilia ile dhambi iweze kujihukumu. Soma kitabu cha Pambano Kuu sura ya kwanza inasema dhambi huhukumu, Mungu hutumia dhambi kuhukumu dhambi, kwamba dhambi itajihukumu yenyewe, kwamba matokeo ya dhambi yatajihukumu yenyewe. Mungu wakati fulani alikuwa anasema, mimi nitalituma taifa la Wakaldayo lililo jepesi ili kukuhukumu. Kwa tafsiri gani? Kwamba wakati Israeli walipojiondoa mikononi mwa Mungu, Mungu hakuzuia maadui zao kuwapiga. Hivyo anasema wakati angezuia, angeondoa uzuizi wake na mwisho Israeli wangeangamizwa. Sasa matokeo ni kwamba wale wote ambao watakataa kumwamini Kristo, kama vile ambavyo vile vipande vya nyama viliteketezwa juu ya madhabahu, ndivyo ambavyo waovu wote watakapoteketezwa baada ya kuwa dhambi imewamaliza, baada ya furushi lao kuweza kuwaangamiza waliloamua kulibeba wenyewe, Hatimaye wataangamia milele, wataangamizwa na kuwa majivu kabisa. Si kwamba watabakizwa, bali watakuwa majivu kabisa. Tofauti na fundisho la mizimu ambalo linaeleza kwamba waovu wataishi milele katika moto, wakiteketezwa milele bila kuungua, wakishikiliwa katika moto bila kuungua milele na milele na milele na milele bila kuteketea. Kwa hiyo uovu unaamini kwamba siku ambapo waovu watakapotupwa motoni, tafsiri yake ni kwamba wataishi ndani ya huo moto milele pasipo kuungua, wakiamini kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi, alafu akapuliziwa pumzi ya uhai, na hiyo pumzi wao wanasema ni roho yenye umbile. Makanisa yote yaliyoanguka na dini zilizoanguka wanaamini kwamba pumzi ya uhai iliyopulizwa kwa Adamu ilikuwa ni nafsi yenye umbile, na ndio maana wanaamini kwamba mtu anapokuwa amekufa anaendelea kuwa na maisha, kwa sababu kinachokuwa kimekufa ni mwili, lakini roho yenye umbile inaendelea kuishi. Na tafsiri yake ni kwamba hata wakati itakapotupwa jehanamu itaendelea kuishi bila kufa, maana wanasema roho asili yake ni Mungu na Mungu hafi, na kama Mungu hafi, tafsiri yake ni kwamba na mwanadamu hatakufa wala shetani hatakufa, wataishi kwa sababu wao wana asili ya Mungu, na hivyo hawatakufa milele, ila watateswa milele na milele pasipo kuangamizwa. Lakini fundisho hilo linakanushwa kupitia madhabahu ya kuteketezea sadaka, ambayo tunaona kwamba mwisho wa wadhambi ni kuteketea na kutokuwepo tena. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 anzia fungu lile la kwanza. Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza.
Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa,
Ndio.
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia mwanamke, ndio, hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile matunda yote ya mti wa bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ehe, ndio, ehe, ndio,
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
ehe. Nyoka akamgeuzia mwanamke kauli, hakika hamtakufa, bali
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
ndio, ehe, ehe, ndio. Kwa hiyo fundisho hili asili yake ni hapa. Mdanganyifu amewaambia watu mpaka leo kwamba roho ina asili ya Mungu, na kama ni hivyo Mungu huwa hafi, na ikiwa ni hivyo, tafsiri yake ni kwamba hakuna yeyote atakayekufa hata kama ni mdhambi. Kwa hiyo huyu shetani alisema kwamba ninyi hamtakufa bali mtakuwa kama Mungu, tena kwa kuyajua mema na mabaya. Alichanganya ukweli na uongo kwa wakati mmoja. Unaposoma katika kitabu cha Education anaeleza, anasema kwamba Mungu hakukusudia mwanadamu ayajue mabaya, bali ayajue mema tu, kwa sababu mwanadamu anapokuwa na hali mbili za kujua jema pamoja na baya, tafsiri yake ni kwamba kuna wakati atakapojaribu kufanya lile baya. Hasa mwanadamu aliumbwa kwa asili ya mema na alipaswa kuishi kwa sheria ya wema. Kwa nini Mungu aliamua kuweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Na unaposoma maandiko anasema si tu kwamba aliweka kwenye sayari ya dunia. Ukisoma roho ya unabii inaeleza kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya aliweka katika malimwengu yote.
Lakini dunia peke yake ndiyo ambayo shetani aliweza kufanikiwa. Si kwamba shetani alijaribu tu dunia, Adamu na Hawa, hapana. Aliyajaribu malimwengu yote yasiyoanguka. Alipita kwa kila aina ya ulimwengu ulioumbwa na akawashawishi, lakini hawakuweza kukubaliana naye. Lakini alipofika katika ulimwengu dunia, akatumia njia ya aina tofauti kidogo. Akaona kwamba kama akimtafuta yule aliye na agizo la mwanzo kabisa hawezi kufanikiwa. Akafikiri kama akitumia njia tofauti inaweza ikawa rahisi, na hususan akapiga picha kwamba yule ambaye anaonekana kuanza kuusogelea mti uliokatazwa, bila shaka huyu ameshaanza kuwa na mawazo kama nilionayo. Maana utagundua kwamba kilicholeta mafanikio makubwa zaidi ni kitendo cha Hawa kutokutulia, kwa sababu Hawa aliambiwa kwamba asitoke mbali, asiende mbali na ushirika wa mumewe katika kazi waliopewa, wasitengane katika ajira yao, kwa sababu kama angefanya hivyo angekutana na mjaribu, na matokeo yake ni kwamba asingehimili kishindo cha mjaribu. Hawa kitendo cha kwanza alichokifanya, kosa lake la awali ilikuwa ni kutoka mbali na ushirika wa mumewe. Lakini kitu kingine, akasogelea mti uliokatazwa, akaanza kuuzungukia, na mawazo yake yalikuwa, kwa nini Mungu amekataza matunda haya yasiliwe? Haikuwa ni uasi kula tunda, ila uasi ulianza kwa kuwa na mashaka dhidi ya kauli ya Mungu. Kwa matokeo ya kula tunda sio tu ya kwanza yaliyoleta uasi, ila uasi uliletwa na mawazo ya awali ya kuanza kutilia mashaka kile ambacho Mungu amesema. Kwa nini amekataza huu mti usiweze kuliwa? Kitendo hicho kilikuwa ni mlango mpana sana kwa adui na shetani kupitia umbile la nyoka alikuwa tayari katika mti uliokatazwa, na kwa kumtazama Hawa akaelewa huyu mtu bila shaka ndani yake kuna mashaka, na ndivyo akamjilia kwa sauti ya jaribu kwamba ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu, msile matunda yote ya mti wa bustani. Anamwambia hapana, sivyo ilivyokuwa, ila Mungu alichokisema matunda yote ya mti wa bustani tunaweza tukala, ila matunda ya mti ulio wa ujuzi wa mema na mabaya ulio katikati ya bustani amesema tusile, na wala tusije tukagusa matunda yake, tusije tukafa. Ndipo ambapo mjaribu anamwambia Mungu amekosea sana, na kama mtasikiliza hiyo sauti yake, basi nyinyi mtakuwa mmepotea. Kwa sababu kwanza wewe umesema ukigusa unakufa, mimi nipo katikati ya huu mti nimeugusa na bado niko hai. Kwa nini sheria hiyo inafanya wewe ufe alafu mimi niendelee kuwa hai? Kwa hiyo huu ni uongo ambao Mungu anawaambia hamwezi kufa nyie, kwa sababu mimi nipo kwenye huu mti na sijafa. Kwa hiyo mtagundua hiki kitu hakiko sawa. Mwanamke kwa sababu ya mashaka ambayo tayari alikuwa ameshaanza kuyaweka katikati ya akili yake, akaanza kushawishwa na kauli ya yule muovu. Adamu akiwa huko hakujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tendo la pili, kama kweli ukila matunda haya unakufa, basi akachuma moja ya tunda lake akala, kuthibitisha kwamba haiwezekani kupata mauti kupitia mti huu. Huu ni uongo, haiwezekani. Biblia inasema mwanamke alipotazama yale matunda akaona ule ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Lakini jambo la pili, akaondoa uzio uliokuwa unatenganisha kati ya uongo wa shetani na ukweli wa Mungu. Akaona yanafaa kwa chakula, akatoa matunda ya mti ule akala. Ukisoma leo Nabii anasema alipokula tu yale matunda hakufa pale pale, ila alisikia akili yake ikichangamshwa, Akajisikia mwenye utofauti, akisisimuliwa. Hakusikia kingine isipokuwa msisimko wa akili, na matokeo hakuona kifo. Akafurahishwa na kuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida, na matokeo yake ni kwamba aliamini moja kwa moja kauli ya shetani kwamba Mungu ni mwongo. Na ndiye anasema tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya halikuwa na sumu ya kufisha, yaani kiasi kwamba ukila unakufa. Lakini ambacho kingekuwa kinaua sio tunda kula tunda, kilichoua ni mashaka dhidi ya Mungu. Kitendo cha kutoamini neno la Mungu, hicho kitendo ndicho kinachoua. Kwa haihitaji Mungu akuue, ila wewe kwa kutokuamini tayari wewe ni mfu. Unasubiri tu matokeo ya kifo chako. Kwa hiyo kilichoua sio yeye kula ile tunda, kwa sababu tunda halikuwa na sumu, na ule mti si kana kwamba ulikuwa na tofauti ya ladha na matunda mengine, lakini kwa sababu Mungu ameshasema, Bwana, hivi vyote hivi hapa ni chakula, lakini hiki hapa katikati japo kinafanana na vingine, ila usile. Haina maana kwamba ukila pengine unakufa, ila ashasema usile. Matokeo ya kifo ni wewe kutumia kukataa ile kauli ya Mungu. Shetani akamlaghai mwanamke Hawa, akapoteza uzima na akawa chanzo cha kwenda kupoteza uzima kwa mumewe. Na ndio maana alipokula mwanamke hakufumbuliwa macho yake, ila alisikia msisimko. Baadaye alipoenda kwa mumewe, alipomshawishi mumewe, mumewe alipokubali akala, akiwa anajua kwamba hakika tutakufa, ninakula ni kweli, lakini tutakufa. Alipokula, Biblia ndio inasema wakafumbuliwa macho wote wawili. Kauli ya shetani ikapata matokeo, na hatimaye fundisho la kutokufa kwa roho likawa limesimikwa. Mungu akafanya kitu kimoja. Kitabu cha Mwanzo 3:22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ile aya ya 22.
Twende pamoja Mwanzo 3:22. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema,
Ndio. Bwana Mungu akasema.
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
Kwa hiyo baada ya mwanadamu kuasi, Mungu akasema huyu mtu amekuwa sasa kama mmoja wetu. Kumbuka kauli ya shetani inasema mtakuwa kama miungu mkijua mema. Sio tu kuwa kama miungu, bali mkijua mema na mabaya. Sasa Mungu anathibitisha kwamba huyu mtu amekwisha kuwa kama mmoja wetu. Kwa namna gani?
kwa kujua mema na mabaya.
Amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema pamoja na mabaya. Kwa hiyo
Na sasa asije akanyosha mkono wake,
kwa sababu ameshaasi na tayari dhambi imeingia ndani yake, kwa hiyo matatizo, mateso, maumivu yameingia katika mwili wake. Sasa basi tufanye nini? Endelea kusoma.
asije akanyosha mkono wake
Embu asije akanyoosha mkono wake
akatwaa matunda ya mti wa uzima
akachukua tena matunda ya mti wa uzima akayala yale matunda akaishi milele.
akala akaishi milele.
Kwa hiyo matokeo yake Mungu akaweka malaika mwenye nguvu ya utukufu mfano wa upanga ukatao kuwili, akakaa kulinda njia ya bustani. Endelea kusoma.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni
Akamwondoa katika bustani ya Edeni
ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
aende kulima ardhi ambayo kwa njia hiyo ardhi alitwaliwa.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni
Akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni.
na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Ndio, asante sana. Kwa hiyo utaona kwamba baada ya mwanadamu kuasi, kifo, maumivu, kila kitu kiliingia ndani yake. Kwa hiyo changamoto zote ziliwekwa ndani yake, magonjwa yalizaliwa pale. Sasa Mungu akaona kwamba huyu mwanadamu kama hatutamzuia Akafanikiwa kurudi, akaenda akachuma tena matunda ya mti wa uzima. Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu ataishi milele katika maumivu. Basi akaweka makerubi kuzuia njia ya kuelekea mti wa uzima, na sio hivyo tu, akamuondoa katika bustani. Lengo la Mungu ilikuwa ni zuri, kwamba amkinge mwanadamu mdhambi asije akaishi milele. Lakini waovu wanasema wadhambi wataishi milele pasipo kuangamia, wakiteseka. Mungu akiamka asubuhi akiona wanaangamia, wanazidi kuteketea, anazidi kufurahia jinsi wanavyozidi kuungua. Vilio pamoja na maumivu yao itakuwa ni furaha ya Mungu. Hilo ni fundisho hatari sana ambalo shetani alikuwa ameiweka pale mwanzo. Alikuwa amtengeneze binadamu ambaye ataishi milele pasipo kuona kifo katika maumivu. Hiyo ndio furaha ya shetani, lakini haikuwa furaha ya Mungu. Mungu akasema hapana, mpango huu hauwezi kufanikiwa. Cha kwanza, tukimwacha hapa atakuwa na uwezekano wa kwenda, tumuondoe. Jambo la pili, akaweka ulinzi katika njia ya kuelekea mti wa uzima ili kumkinga mwanadamu asije akaishi milele. Kitabu cha Maandiko ya Awali sura ya 52. Kitabu cha Maandiko ya Awali sura ya 52. Paragrafu kuanzia ya kwanza kabisa. Maandiko ya Awali sura ya 52 kuanzia paragrafu ya kwanza kabisa.
Sura inayosema kifo si mateso ya milele.
Ndio.
Aya ya kwanza inasema, Shetani alianzisha udanganyifu wake katika Edeni.
Shetani alianzisha udanganyifu wake katika Edeni.
Alimwambia Hawa, hakika hamtakufa.
Alimwambia Hawa, hakika hamtakufa.
Hapo ndipo shetani alipoanza kufundisha juu ya kutokufa kwa roho,
Kwa hiyo mwanzo wa fundisho la shetani juu ya kutokufa kwa roho, ambaye tulisema ni nguzo ya saba, hali ya wafu, mwanzo wake ulikuwa ni pale Edeni. Endelea kusoma.
na aliendeleza udanganyifu huu tangu wakati huo mpaka leo,
Kwa hiyo udanganyifu wake ambao aliuanzisha amekuwa akiuendeleza hata sasa naye.
na atauendeleza mpaka mateka wa mtu wa Mungu watakaporejeshwa.
Kwa hiyo uongo huu atauendeleza mpaka mateka wa watu wa Mungu watakaporejeshwa, ndipo atakapokoma kuuendeleza huo uongo. Endelea.
Nilielekezwa kwa Adamu na Hawa wakiwa katika Edeni.
Anaeleza kwamba alionyeshwa wakati Adamu na Hawa wakiwa Edeni,
Walichukua matunda ya mti waliokatazwa,
walichukua matunda ya mti ule uliokatazwa.
na kisha upanga uwakao moto ukauzunguka mti wa uzima,
Sasa ule mti wa uzima ukazungukwa na upanga wa moto,
nao wakafukuzwa na kutoka katika bustani,
wakaondolewa katika bustani.
ili wasije wakala mti wa uzima na kuwa wenye dhambi wasiokufa.
Kwa hiyo lengo ndio hilo, kwamba ni kuwafanya, ni kuwazuia wasije wakawa wadhambi wasioweza kufa, kama wamizimu wanavyofundisha leo kwamba watu wataishi katika huo moto milele na milele, kwamba matokeo ni kwamba hakutakuwa na mtu ambaye aishi milele, kila mtu ataishi milele, ndivyo wamizimu wanavyosema. Ila matokeo ni kwamba huyu ataishi milele kwa kuteseka na hawa wataishi milele pasipo mateso. Endelea kusoma.
Matunda ya mti huu yalikuwa ni ya kudumisha hali ya kutokufa.
Matunda ya mti wa uzima lengo lake ilikuwa ni kudumisha hali ya kutokufa. Yaani wewe ukafanikiwa tu kuchukua, hata kwa bahati mbaya ukafanikiwa kuchukua lile tunda, yaani wewe ni mdhambi uliopo hapa leo sasa, ukafanikiwa kuingia pale ukachuma yale matunda, ukafanikiwa kuyala hata leo, yaani wewe hutakaa ufe tena milele. Endelea kusoma.
Nilisikia malaika akiuliza, nani katika jamii ya Adamu amewahi kuupita upanga uwakao moto
Ndio malaika aliuliza sasa, katika jamii ya mwanadamu ni nani ambaye alifanikiwa kupita upanga wa moto
na kula matunda ya mti wa uzima?
akafanikiwa kwenda? Unajua fundisho la umizimu linachofundisha ni kwamba kitendo cha kusema watu wataishi motoni milele bila kuungua, tafsiri yake ni sawasawa na kwamba kuna mtu wa jamii ya Adamu ambaye amefanikiwa kupenyeza ulinzi wa malaika, Akatoa matunda ya uzima akala. Kwa kweli ikiwa yupo, basi huyo ataishi milele bila kuungua, asife katika moto. Endelea kusoma.
Nikamsikia malaika mwingine akijibu,
Sasa malaika anathibitisha swali hili kwa kusema
hakuna hata mmoja wa jamii ya Adamu,
hayupo aina ya jamii ya Adamu aliyeanguka aliyewahi kufanikiwa sasa kurudi baada ya kufukuzwa akachukua matunda yale akala ili awe na tiketi ya kuishi milele pasipokufa.
hakuna hata mmoja wa jamii ya Adamu
Hayupo hata mmoja wa jamii ya Adamu aliyefanikiwa.
ambaye ameupita upanga uwakao moto na kula matunda ya mti huo.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mwenye dhambi asiyeweza kufa.
Kwa hiyo hayupo mdhambi hata mmoja asiyeweza kufa. Katika Ezekiel 18:20 anasema, kwa maana roho itendayo dhambi hiyo ndiyo itakayokufa. Anathibitisha kwamba haipo hata moja ambayo itabakia bila kuangamia. Endelea kusoma.
Roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi ndiyo hiyo itakayokufa kifo cha milele.
ndiyo itakayokufa kifo cha milele, kifo ambacho hapatakuwa na tumaini la kufufuka tena.
Leo tunakufa kifo. Nimesema Kristo alikufa kifo cha milele, na ndiyo ikawa tiketi ya kumwokoa mwanadamu aliyetakiwa kupotea milele. Hasa kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi yeye binafsi, kwa dhambi aliyoifia ilikuwa ni dhambi ya mimi na wewe. Yule mwovu alipokuja mbele za Mungu alipewa kuchunguza maisha ya Yesu kwamba je, kuna mahali ambapo dhambi imemshika mtu huyu? Yesu akauliza, ni nani miongoni mwenu ambaye anashuhudia kuwa mimi nina dhambi? Hakuna hata mmoja aliyejitokeza. Kwa hiyo ni wazi kuwa Yesu alikufa kifo kile cha milele, na ndio maana tunasema kifo tunachokufa leo sio cha milele. Tunapata kifo ambacho kina alternative way, kwamba baada ya kufa tutafufuliwa ili tupokee matokeo ya uzima ama ya kupotea milele kwa machaguzi yetu ya sasa. Kwa hiyo Yesu yeye alikufa kifo cha milele, na ndiyo inayomfanya sasa awe mwenye wa kwanza kulishinda kaburi, kwa sababu ukisema watu waliowahi kufufuka sio Yesu peke yake. Kulikuwa na watu kabla ya Yesu, kama Musa alifufuka, lakini tunajifunza habari za Elia alimfufua mtoto. Watu wengi wapo wengi ambao waliwahi kufufuka kabla ya Yesu, na ambao hata Yesu aliwafufua kabla ya kifo chake. Lakini kwa nini tunasema Yesu alilishinda kaburi? Inamaanisha kwamba nguvu za mauti zilishindwa na Kristo. Yesu alikufa kile cha milele ili awakomboe hao waliolala. Haikuwa na maana ya kuwakomboa kama angekufa kifo chenye alternative. Alifia dhambi, na kumbuka dhambi ilitakiwa kumpoteza mdhambi milele. Kwa Yesu kufa kwa ajili ya dhambi ilimaanisha kwamba amekufa milele. Na ndio maana alijitolea kwa Mungu kwa njia ya Roho wake wa milele. Na ndiyo maana kitendo cha Yesu kufufuka ilikuwa kwanza Mungu amwambie shetani athibitishe, ili kudumisha haki ya sheria. Ilibidi shetani athibitishe ya kwamba je, kuna dhambi katikati ya mtu huyu niliyemtoa kuwa kafara? Kwa sababu sikumleta kama mwenye asili moja na mimi, bali aligeuza asili yake akaingia katika asili ya kibinadamu. Ukisoma leo nabii anasema wakati Kristo alipozaliwa duniani kama mtu, shetani alisema hii ndiyo njia ya mwisho ya kumshinda huyu mtu, kwa sababu mbinguni katika asili ya kiungu alishindwa, lakini alipokuja katika asili ya kibinadamu, shetani aliona kwamba hii ndiyo njia ya mwisho kabisa ya kumshinda, na hakika nitamshinda kwa sababu ni mwanadamu katika asili ya 100%. Kwa hiyo alipokufa, matokeo yake akafa kifo cha milele, na kwa sababu hakuwa na dhambi yeye binafsi, shetani aliposhindwa kuthibitisha, Yesu alisema yuaja mkuu wa ulimwengu huu anakuja wapi? Yuaja anakuja kufanya nini? Kutafuta kosa sasa kwa Kristo. Na alipolikosa anasema lakini yeye hana kitu kwangu. Tafsiri yake ndipo ikamlazimu Baba yake wa mbinguni apeleke Roho yake Mtakatifu, yule Roho wake wa milele, arudishwe kaburini, akamuuishe mwana wake wa pekee, ili apate kulishinda kaburi, aondolewe kwenye kile kifo cha milele ambacho mdhambi alipaswa afe, ili mdhambi awe ameuishwa na kuondolewa kwenye kifo cha milele. Na ndiyo maana wale wanaomwamini Kristo wameuishwa pamoja na Kristo, ili wasiwe wamekufa milele. Malizia Yohana.
Nasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa kifo cha milele,
Ndio. Kwa hiyo wale wanaotenda dhambi pekee ndio watakao kufa kifo cha milele, kwa sababu hawakumwamini Yesu. Ndio kusoma.
kifo ambacho hapatakuwa na tumaini la kufufuka tena,
Wale wanaokufa hawatakuwa na tumaini la ufufuo tena.
na ndipo hasira ya Mungu itakapotulia.
Ndio. Endelea.
Aya inayofuata, nilishangaa kuwa shetani alifaulu vizuri kuwafanya watu waamini kuwa maneno ya Mungu kwamba ile roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, kumaanisha kuwa roho itendayo dhambi haitakufa bali itaishi milele katika mateso.
Ndio. Kwa hiyo huu ni mshangao, kama Paulo wakati fulani aliposhangaa kwamba Wagalatia ninyi mliamini kwamba Yesu amekufa na mkaamini na mkafanya ishara na miujiza kwa njia hiyo, lakini leo mmegeuka akili, ni nani aliyewaroga? Sasa nabii anasema nilishangaa kuona kuwa shetani amefanikiwa kuwadanganya watu kwamba roho ile itendayo dhambi, kwamba badala ya kwamba itakufa, badala yake ni kwamba haitakufa bali itaishi milele. Alishangaa na mshangao wake ulikuwa mshangao mkubwa sana, kwa sababu shetani alifanikiwa kuudanganya umma wa ulimwengu mzima kwa mafundisho haya ya mizimu. Lakini kwa kujifunza sisi ndio tunatenganishwa na jamii hiyo, kwa kuonyeshwa katika hema takatifu kwamba wale watendao dhambi wasiomwamini Yesu wataangamia na kutokuwepo tena, watakuwa kama majivu, kama yule mnyama wa kafara alivyoteketezwa na kuweza kuwa majivu. Katika hatua hii niweze kukomea kwanza hapa, niruhusu kwa yule mwenye swali au neno.
Asante. Kanisa la Bwana ni mwema wakati wote.